Praise the Lord. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako na neema ambayo ametupa kipindi chote cha semina yetu ambayo tumekuwa nayo ya siku 11, na tumemuona Mungu akifanya sana na tumemuona akijibu, akionesha vitu vingi sana katikati yetu. Na leo ninataka tumalizie kwenye sehemu yetu nyingine ya mwisho ambapo tutakuwa tuna kipindi cha neno, alafu pia tutakuwa na kipindi cha maombi. Tumekuwa na series ambayo Mungu amejibu sana. Tulienda mbele zake kwa ajili ya kumuomba, lakini sio tu kwamba alitufanyia, amejibu, wengine amejibu kwa vitendo kabisa, wengine amewafungua kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Kuna vitu vingi sana ambavyo ameanza kuvifanya. Lakini sasa leo nataka tumalizie hii semina yetu kwa kujifunza kitu kingine ambacho ni cha msingi sana, sio tu kwenye Mungu kukujibu haya maombi ya uchumi, lakini kwenye kila eneo ambalo unafahamu utamuomba Mungu na atakujibu. Namna ya kutunza majibu yako uliyopokea. Narudia tena, kichwa chetu cha leo kinasema namna ya kutunza majibu yako uliyopokea. Kufanya maombi na kufunga au na kupewa majibu ni hatua ya kwanza kabisa ya kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako ya ushindi. Hivyo vitu vyote Mungu anavifanya kwa sababu anataka uone ukuu wake. Lakini hatua nyingine kubwa ya pili na kubwa sana ni kujua namna ya kutunza huo muujiza au hayo majibu uliyopokea. It doesn't make sense kwamba asubuhi ulikuwa healed, inafika jioni ule ugonjwa umerudi. Asubuhi ulikuwa umefunguliwa, jioni shida imerudi. Tatizo linakuwa ni nini au shida inatokea wapi? Ni kwa sababu wengi hawajui namna ya kutunza. Mfano, unapoomba mtoto au unaenda mbele za Mungu, unaenda kumwomba Mungu akupatie mwenze wako, au unajenga, unapata kazi, kuna vile vitu ambavyo vinaonekana vilikuwa viwezekani, sasa vyote ghafla vinawezekana. Mungu huwa anavifanya kwa sababu anataka ajifunue kwako kama Mungu anayeweza kukujibu. Ndio maana baada ya Mungu kukujibu wale ambao wamejibiwa sana kwenye hii semina, unaona kumbe Mungu huwa ananisikia. That's the first feeling you get. Lakini Mungu huwa hapendi tu kumjibu mtu alafu akaishia pale. Huwa anatamani ujifunze. Kwenye majibu yake yeye ni nani kwako? Yeye Mungu anaonekana ni nani kwako anapokuletea majibu yako? Yeye anaonekana ni nani? Kwa sababu kila anapofanya jambo kuna aina ya uhalisia unaojua. Mfano, mtu ambaye alikuwa amefeli alafu Mungu akamsaidia akapewa labda iwe ni makeup test kama ni shule, au mwalimu akastandardize marks zake, ni tofauti na mtu ambaye alikuwa hana kazi na akapata kazi. Hawa watu wawili experience zao hazifanyi wamjue Mungu aina moja. Mungu anaonekana tofauti kwao kwa sababu ya experience ambazo amepita nayo. Sasa ukishajua ya kwamba Mungu amekuja kujifunua kwangu ili aonekane kwamba ni El Shaddai au ni Elohim, ana namna ambayo amekusudia kunisaidia, ni vyema sasa pia ukajua ni nini cha kufanya ili hiyo miujiza au hayo majibu yaliyotoka yaendelee kuwepo. Kama ni kazi iendelee kukaa, kama ni uchumi uendelee kukaa stable. Kwa sababu nimenotice watu wengi sana wanalalamika baada ya muda nguvu za giza zimerudi, baada ya muda ile pesa pia imepotea, baada ya muda shida zinarudi. Yani hawajui kwamba ukipata kitu na haukukitunza kinapotea. Shetani anapiga upya, na sio tu anapiga tena upya, anapiga vibaya. Kwa hiyo as much as ulifuatilia maombi, ni vyema pia kufuatilia namna ya kutunza hicho ulichokipokea muda wa maombi, Ili shetani asikipate tena. Kwa sababu jiulize swali, kama shetani alikuwa hataki upate kazi, what makes you think kwamba ukipata anafurahi? Anachukia na kuboreka zaidi ya mwanzo, kwa sababu anajua kuna vitu utaanza kufanya. Ukifungua biashara na yeye alikuwa hataki, Unafikia atasemaje au atafanyaje? Anaendelea kupambana. Sasa ni hatari kwamba anakukuta wewe mapambano ulimaliza, haujui kwamba unatakiwa uendelee kumwamini Mungu, uendelee kujifunza principles mbalimbali ili zikupe hatua ambayo ni kubwa zaidi. Sasa nataka tuangalie unatunzaje majibu yako uliyopokea, namna ya kutunza majibu uliyopokea. Kitu cha kwanza kabisa, Unajua hayo majibu uliyapata kwa njia ya maombi, au huo muujiza, au hiyo namna ambayo Mungu amekutendea. It came through prayers. Muujiza pia utunze kwa maombi. Kitu kinatunzwa sawa na kinavyopatikana. Nature ya namna hivyo kitu kimepatikana ndio nature ya unavyotakiwa kukitunza hicho kitu. Ukidharau njia ambayo ulikipatia hicho kitu, hauwezi ukakitunza, especially kama ni kwenye ulimwengu wa roho na una principles zake. Kwa hiyo kama unajua ulikuja mbele za Mungu ukamwomba Mungu, naomba unisaidie, naomba unisaidie mimi, naomba unisaidie nipate kazi, nisaidie nifungue biashara. Unapoona Mungu alikujibu, keep on praying, usiache. There is power in repeating stuff. Unaumba hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo don't stop doing anything. Don't stop doing anything ambacho ulikipata kwa maombi. Endelea kukiombea, endelea kukiatamia, usiache kabisa. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, unatunza majibu ya maombi yako au tuseme muujiza ulioupata kwa kutafuta maarifa zaidi juu ya huo muujiza. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. That's what the Bible says. Maarifa tunakwambia ni kwa aina gani? No, no, no more, no more. Yani kwa mfano umepata kazi accounts, uko kwenye department ambayo inahusiana na mambo ya accounts, unaona? Wewe umepata ile kazi Mungu alikupigania. Endelea kujifunza kuhusu accounts. Hatusemi uende ile kabisa kwenye direct school, hapana, lakini kuna Google, kuna YouTube, kuna nini. Angalia vitu kutokana na ile nafasi ulionayo. Tafuta maarifa zaidi. Umepata mtoto, tafuta namna kujua unaleaje hiyo mimba zaidi mpaka ikue, threat za mimba zikoje, hivi na hivi kikoje. Umepata uchumi, nimepata hii kazi, how do I secure it? Bosi wangu anapenda nini? Natakiwa nijifunze nini? System gani ambayo sijui natakiwa nijue? You have to know all those things. Tunaposema maarifa hatumaanishi Biblia peke yake. Tunamaanisha na vitabu ambavyo viko liable, waliandika wanadamu ambao walipewa hiyo gift na Mungu, na hivyo vitabu vilibadilisha maisha yao. You have to know all that. Sasa usipokuwa makini na ukiwa haujui, ule muujiza unapeperuka kwa sababu unashindwa kukeep kwa knowledge. Haitoshi tu kuwa muombaji kwenye kila eneo, lazima ujaze podo lako, lazima ujaze nafsi yako, so that watu wajue kabisa ya kwamba okay, hichi kitu ni huyu mtu tuliyempa anajifunza zaidi na zaidi, inakutia moyo. Hata saa nyingine unakuta mtu ameapply kazi, amepata kazi, hakuwa na knowledge kubwa, anaendelea kujifunza na kujifunza mpaka anarudi shule, anafanya hichi. What are they searching for? Wanaongeza maarifa, kwa sababu maarifa ndio yanayomtunza Mkristo. Neno la Mungu linasema wanaangamia kwa kukosa, sio kwa kukosa pesa, sio kwa kukosa kazi. Wanaangamia sio kwa kukosa vitu vyovyote, wanaangamia kwa sababu ya kitu kimoja kirahisi sana, wame lack knowledge. Kwa hiyo na hilo nalo ni jambo la kufanyia kazi. Lakini kitu kingine cha tatu, unatunza muujiza au majibu uliopokea kwa kutoa sadaka. Aina ya kwanza sadaka ni sadaka ya shukrani, na aina nyingine ni sadaka ambayo Mungu atakuongoza kutoa. Ni somo pana, lakini kitu kimoja ni muhimu sana, Mungu anapokujibu ukashukuru. Shukrani inaongeza ukubwa wa kile kitu ambacho Mungu amekupa, lakini pia inatunza muujiza wako. Sadaka ya shukrani inakufanya uonekane you are grateful before God. Hauna malalamiko, hauna mambo mengi. Lakini usipofanya hivyo, hamna namna ambayo utaweza kujua ya kwamba Mungu amenipa tena hatua gani nyingine ambayo kabla sijamshukuru nilikuwa sina. Tukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 14 na wa 15, neno linasema, ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Jordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya leaders kwenye Agano la Kale, na alikuwa amepata shida ya ukoma, na alipoenda kwa mtu wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii by that time, akamwambia kwamba nenda kanawe mara 7.
katika nini, akajichovya, I mean, so akanajichovya mara 7 katika mto Jordan. It was such an hard thing, lakini unamwona kweli anajichovya, na sio tu anajichovya, Mungu anamsaidia na anakuwa anapona ngozi yake. Na neno la Mungu linaelezea, anasema nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama ya mtoto mchanga, akawa msafi. Sasa twende mstari wa ngapi? Wa 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israel. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Unamwona haendi nyumbani bila kufanya shukrani kwanza. Anarudi kumwambia thank you so much, nimekuwa na miungu mingi, lakini hakuna Mungu duniani mwote katika Israel kama Mungu wako wewe. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa sababu ameona kitu ambacho Mungu amefanyaje? Amemfanyia. Anarudi with gratitude, anarudi kumwambia ninakushukuru. Lakini vitu vingapi ambavyo wewe Mungu amekufanyia? Tena shukrani zako sio utoe sadaka kama fedha, anakwambia toa testimony and you don't want to do that. You're like, no, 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 this is too personal. It's not personal, kwa sababu aliyefanya angeona ni personal pia asingemtumia mtumishi. Anakuelekeza vitu vya kufanya, haufanyi. Anakwambia toa shukrani. Wewe unafikiri God is interested in your money. God is interested in what you will give. He's interested in what he gave you before. Your testimony, your career. Moyo wako anataka uelewe ya kwamba unapokuja kunishukuru, you are not only doing it for me, you are doing it for yourself so that you can protect what I just gave you. Is God speaking to somebody? Hatutoi shukrani au hatutoi sadaka ambayo Mungu anakuelekeza kwa sababu tunataka show off au wale watu wana shida ya pesa. Hapana, tunatoa kwa sababu neno la Mungu linatuelekeza kufanya hivyo. Yoyote anitoleaye kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo unaanza moyo, sadaka ndo inafuata. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninakushukuru, asante, hata kama sadaka huna, anapokea kwa sababu moyo wako unageuka kuwa sadaka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine cha mwisho, kama unataka kutunza, namna ya kutunza muujiza au majibu uliyoyapata ni kuokoka. Kama Mungu wakati anakusaidia na anakufungua ulikuwa hujaokoka, ni muhimu sana umpe Kristo maisha yako, kwa sababu Mungu anapokutendea jambo na kama hujampa maisha yako, manake he's operating, lakini bado hawezi kukaa ndani. Kwa nini hawezi kukaa? Hujamruhusu aingie ndani. Lakini pia unaokoka kwa sababu una respond kwenye upendo ambao Mungu alikupa alipomtoa mtoto wake wa pekee. Sasa this is extremely important kwa sababu aliyekuponya asipokuwa ndani, nani atakayelinda kitu chako? Tuachane na mambo kwanza ya kwenda mbinguni, lakini tuongelee kwenye kipengele hichi. Ndio maana unapomwambia mtu aokoke, hautakiwi kumtisha, anatakiwa ajue kwamba Mungu alimpenda akaja akamfia. Kwa hiyo yeye kuamua kuokoka ana respond kwenye upendo wa Mungu. Lakini Mungu anapokuja anakuponya, unapoamua kuokoka manake una respond kwenye kitu ambacho Mungu anafanyeje? Anataka kukifanya. Ni muhimu sana sana sana. Na leo ni siku ambayo kama unajua haujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma, God is calling you back. Ndio maana amekupa neema, umesikiliza hii clip. He is calling you back. He is calling you back. Ninaomba muda huu, kama haujaokoka na unataka kumpa Kristo maisha yako, unamwambia Mungu, nimeona umeniponya, nimeona umenipa kazi, lakini I need you in my spirit. I need you to lead me. I need you to guide me. I need you to help me do your will. Tunaokoka sio tu kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu duniani. Ili Kristo akae ndani yetu tuweze kumiliki naye vile tunavyotakiwa kumiliki hapa duniani. Naomba useme na mimi sala hii. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Unisamehe, unitakase, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu Baba kwenye kitabu cha uzima. Ninatubu leo kila makosa, kila dhambi Kila uovu ninaomba unisamehe. Ninaomba unipokee. Ninaomba unifanye niwe wako. Nisikukimbie. Nisikuache. Nikae pamoja na wewe. In Jesus mighty name, amen. Wakati mtu mmoja anafanya isala, nimekuona kama unatoka sana machozi sana. Na ni kama kuna vitu vingi sana ambavyo unaona unatakiwa kuviacha, uelewe utaviachaje. Mungu uliyeamua kumchagua atakupigania mwanangu. Sawa eh? Okay. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tukamshukuru kwa ajili ya kila ambacho ametufanyia. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tangu tulipoanza semina hii tarehe 5 mpaka leo ni tarehe 15, you've done a lot. Tumeona ukitenda, ukiponya, ukibariki, ukirekebisha, mfalme wa amani. Nami leo kwa niaba ya watu wote uliowaweka ili wasikie hii clip, e Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya hizi siku zote. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi. Ninakushukuru kwa ajili ya manifestation of glory ambayo umeonyesha kwa watoto wako. Ninakushukuru kwa ajili ya wale uliowapa kazi waliofungua biashara. Ninakushukuru kwa ajili hata wengine ambao wameenda kufanya interview tena kwenye season hii, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya mitaji na vitu vyote ambavyo umetupa watoto wako, mfalme wa amani. Nakushukuru sana e Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninatamka ya kwamba watoto wako wote waliopokea vitu kwenye huu msimu hawatavipoteza. Watoto wako wote waliotoa sadaka zao, e Bwana, wakaone manifestation ya baraka zinazoambatana na sadaka walizozitoa, mfalme wa amani. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. In Jesus mighty name we pray. Amen. Tunamshukuru sana Mungu. Mimi naitwa Mocky Abraham Nkonoki, utanipata kwa jina hilo hilo kwenye Facebook, lakini kwenye Instagram na kwenye YouTube natumia Minister Mocky, and you can dial our numbers 0717047067. Mungu akubariki sana.